Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hapa tukienda kumwongelea Zoran Maki. Fahamike kikosi cha Simba kwa sasa kipo katika nchi ya Misri kikijiandaa na msimu mpya, msimu wa mwaka 2022 2023. Bwana, kabla ya kuendelea mbali kukujuza na wachezaji wapya ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba, hebu gonga like hapo katika video hii kisha tuende sawa, kisha nenda eneo la comment kwa upande wako unaifuatilia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, yani ukiwa nchi gani, mkoa gani, nenda eneo la comment ka comment. Tukienda kuanzia siku ya leo, ifahamike taarifa kutoka katika nchi ya Misri ambapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kuweka kambi. Ifahamike kocha mkuu Zoran Maki ameweza kuwafungashia virago. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Meddie Kagere Terminator, ambapo kwa upande mwingine kocha huyu ameshindwa kukielewa kiwango cha mchezaji huyu, na kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba kwa upande wao nao pia waliweza kumpa majukumu kocha huyu Zoran Maki kuweza kuamua hatima ya wale wachezaji ambao watashindwa kuonyesha viwango sahihi, basi ni muda wa kocha huyo kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kuwaondoa. Vile vile taarifa zinasema kwamba kocha Zoran Maki vile vile hajavutiwa, hajaridhishwa na kiwango cha mchezaji anaofahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu. Kwa hiyo wachezaji hao wawili kwa sasa taratibu zilizopo inavyosemekana kwamba watakuja kuagwa katika siku ya kilele kile cha Simba Day ambapo kitafanyika tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Kwa hiyo Meddie Kagere pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Chris Mugalu, taarifa zinadai kwamba wataagwa. Ikumbukwe Kagere ni mchezaji ambaye amedumu Simba kwa muda mrefu sana, kwa hiyo ni lazima aagwe kwa heshima. Amedumu zaidi ya misimu mitano, na ukiangalia mchezaji ambaye amefanyia klabu ya soka ya Simba mambo makubwa. Sasa mara baada ya wachezaji hao kupewa mkono wa kwaheri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi ifahamike Simba imeweza kunasa sajili za wachezaji wawili wa kigeni ambao watakwenda kurithi nafasi ya Meddie Kagere pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Mugalu. Kwa upande wa Meddie Kagere, nafasi yake atakwenda kurithi mshambuliaji wa kimataifa kutokea Central Africa ama Afrika ya Kati. Hapa tukienda kumwongelea Sesa Manzoki. Sesa Manzoki ni mchezaji ambaye alikuwa akitumikia klabu ya soka ya Vipa United ya nchini Uganda, lakini mchezaji huyu tunaona yeye mwenyewe aliweza kuthibitisha na kusema kwamba anaipenda klabu ya soka Simba, lakini klabu yake Vipa United iliweza kumwekea mgomo baridi kwa kile kinachodaiwa kwamba mkataba wa mchezaji huyu ulikuwa unamalizika mwezi wa 10 mwaka 2022. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe kwa sababu ameifanyia Vipa mambo makubwa, aliweza kuufuata uongozi na kuomba kwamba ameifanyia klabu mambo makubwa, basi ni muda wa kumwachia aondoke kwa amani. Lakini klabu hiyo ya Vipa iliweza kuweka mgomo ikitaka hela kutoka kwa klabu ya soka ya Simba, lakini Simba wakaweza kuliachia hilo swala alimalize mchezaji mwenyewe Manzoki ili aweze kuja kutua ndani ya kikosi cha wekundu. Na hakika klabu ya Vipa United imeweza kumwachia mchezaji huyu aweze kujiunga na miamba hii ya soka nchini Tanzania, Simba Sports Club. Kwa hiyo sasa Manzoki, MVP player kutoka ligi kuu ya nchini Uganda, yani most valuable player, mchezaji bora wa mwaka msimu wa mwaka 2021 2022, atakwenda kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Manzoki anacheza nafasi ya mshambuliaji na ana uwezo wa kufunga na kutoa asisti, na ifahamike ameweza kutoa tuzo ya mchezaji mwenye asisti nyingi kunako ligi kuu ya nchini Uganda. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekamilika kweli kweli. Na mara baada ya Simba kukamilisha usajili wa Sesa Manzoki, ifahamike klabu ya soka ya Simba imeweza kumleta Nelson Okwa. Nelson Okwa ni mchezaji ambaye anatokea katika klabu ya soka ya River United ya nchini Nigeria. Mchezaji huyu akiwa ni raia wa Nigeria, Nelson Okwa aliweza kupendekezwa na kocha Zoran Maki. Ni mchezaji ambaye ana kasi sana na ni fundi pale katika namba 10, anajua kupiga pasi za mwisho, na huyu atakwenda kuwa mbadala wa Chama pale watapokuwa wakibadilishana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na Nelson Okwa anakwenda kurithi nafasi ya mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu. Kwa safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba kutakuwa na Sesa Manzoki, kutakuwa na John Raphael Bocco, Kutakuwa na Habibu Kiyombo, bila kumsahau Kibu Kibu Dennis. Hiyo ndio safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba msimu mpya wa mwaka 2022 2023. Tunakumbusha tu mpaka sasa klabu ya soka Simba imekamilisha usajili wa Moses Phiri kutokea Zanaco, Nasoro Kapama kutokea Kagera Sugar, Habibu Kiyombo kutokea Mbeya Kwanza, Victor Akpan kutokea Coastal Union ya Tanga, Augustine Okrah kutokea Bechem United, bila kumsahau Mohamed Ouattara kutokea Al Hilal, Nelson Okwa kutokea River United na Cesar Manzoki kutokea Vipa United. Bwana, nenda eneo la comment kuhusiana na usajili ambao umefanya klabu ya soka ya Simba. Je, unaiona wapi Simba kuelekea katika michuano ya kimataifa? Wataweza kutoboa kweli? Nenda eneo la comment. Asante, bye bye.